Ya bana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kiko vizuri na mambo huwa yanakuja yanapita, mambo mengine tunaendelea na vitu vingine. So kwa upande wangu mimi kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi naona sasa limefikia tamati. Limefikia tamati na sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulishikia kidedea, kwa sababu tayari watu ambao walikuwa wanazungumziwa wameanza kuongea wao kwa wao. Mimi sipo, lakini nikikupa siri ya nini chanzo cha haya yote utagundua kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anasubiria ni kama vile kiki ipigwe kap ili apande nayo. Bwana, nikwambie kitu kimoja. Chanzo cha huu mjadala ilianza sisi tukiwa tuko Marekani. Tukiwa tuko Marekani, kama sio Marekani, Uingereza. Tukiwa Uingereza, mimi na Diamond pamoja na timu nzima, mtu mmoja anaitwa Almandro wa Bongo 5 akafanya uchambuzi wake akiwa anachambua kuhusiana na show ya kwetu ya Uingereza ya Diamond Platnumz na nini na nini, huku akifananisha pia na EP ya Mbosso ilivyoachiwa, kwa akaonesha kwamba Mbosso ndo kiboko kabisa, Diamond sio ameenda huko, Mbosso kapita katikati, sio upepo wote, sio kitu gani gani, yani kama anatengeneza anamsema Diamond kwa kumtumia nani, Mbosso. Umeelewa? Mimi nikaenda kucomment pale kwa Almandro Bongo 5. Umeona bana, nitakupa hiyo na nilimu iweke hapo ile comment yangu. Nikamwambia Almandro, kwa nini unatumia Mbosso kumsema Diamond? Kwa sababu gani? Na wakati Diamond na Mbosso ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Hata hiyo power ambayo unasema unasifia na kila kitu, Diamond ameshiriki kwenye kuitengeneza kwa 50%. Umeelewa? Na Diamond na Mbosso ni ndugu. Uweke hiyo comment pale watu waone. Ni ndugu, wanapendana, wanakubaliana. Kwa nini unataka unaleta maneno ya kumkandamiza Diamond kumtumia Mbosso? Umeelewa? Diamond anampenda sana Mbosso, na ndio maana hata kuondoka kwenye lebo kamwachia aende bure. Comment ilikuwa iko hivyo. Yule Elmando akaenda akachukua ka screenshot ile comment, akaenda akaipost kwenye page yao. Akaandika Diamond ameandika Power kwa 50%, afu akaandika Baba Levo. Umeona? Sasa ina maana akaonesha kama mimi nimeenda kusema yale maneno niliyozungumza kayabadilisha, yani kafuta vitu vyote kaacha hiyo ya Power. Sasa baada ya siku mbili sijui siku moja, Mbosso akaenda kufanya interview kwenye redio moja hivi. Akaulizwa kuhusiana na ile comment inaonyesha ushiriki wa Diamond kwenye Power. Umeelewa? Alivyoulizwa hilo swali, Mbosso alichokijibu akamuingiza tena Diamond, yani kana kwamba sasa Diamond ndo alinituma mimi nika comment Bongo 5. Umeelewa vizuri? Sio kama unanielewa. Akatengeneza hayo mazingira na kusema siwezi kumjibu Baba Levo, mimi nitamjibu Diamond akija mwenyewe. Na kati swali lilikuwa ni jepesi. Diamond ameshiriki kwenye katoa melody ya Power kwa namna moja au nyingine, kwenye kazi yenu mmeshiriki kwa pamoja. Jibu lilikuwa simple tu, ametoa au hajatoa, au ameshiriki kama wasanii kwenye studio wanashirikiana, tunashirikiana naye, hata mimi nishashiriki kwenye nyimbo zake kadhaa. Simple. Hakukuwa na haja yeye reaction yake. Reaction yake Mbosso ndio imeleta hili lote unaliona. Kuonesha mnatumwa, atakuwa anamtuma, sio vitu gani gani. Diamond hawezi kunituma mimi. Diamond akiguswa mimi na react moja kwa moja, sisubiri. Kwamba Diamond ananiambia Baba Levo, kuna mtu kanishambulia sijui udaku gani, nenda Baba Levo. Hawezi kunitoka. Mimi nampenda Diamond mwenyewe. Oso bana, namkubali, namheshimu, amenisaidia. Kwa hiyo mimi hii shughuli ninayoifanya ni shughuli yangu mimi mwenyewe bila kutumwa na mtu yoyote.
Sasa yeye akaja kuonesha kama reaction yake ikaja kumuingiza tena Diamond. Umeelewa? Sasa alivyomuingiza Diamond, basi tukaiacha ikaenda. Nadhani Diamond naye aliona Nesi ni binadamu bana. Basi tukaiacha. Baadaye, baada ya siku kadhaa, Diamond akapost kile kipande cha wako studio wanarekodi. Umeelewa vizuri? Kwenye peji zao kwa za WCB wakaposti. Walivyoposti na mimi nikasema haya, kiko wapi? Kile ambacho mtu nilisema alishiriki mkakataa, si hichi hapa. Kosa langu ni nini? Wewe si mtangazaji. Kosa langu mimi ni nini?
Umethibitisha tu kile ambacho ulikizungumza.
Mimi nachotaka mimi watu waniambie kama ni sehemu gani ambapo mimi nimeenda nimesema kitu cha uongo. Nimechukua uongo nimeenda kumpakazia mtu ili kumchafua, kumharibia. Nimesema Diamond ameshiriki kwenye Power. Wewe video umeona hujaona?
Nimeiona.
Ameshiriki hajashiriki?
Ameshiriki.
Kosa langu ni nini? Kosa langu mimi hapo ni nini ambalo ndo sasa linaenda kunishindilia mimi Baba Levo ndo mchonganishi? Mbosso reaction yake ndo imeleta haya yote, narudia tena. Reaction yake alivyoulizwa swali jepesi. Bana, Diamond anatukanwa kila siku. Huyu Mwijaku anasema hivi au sisi kila siku tunazungumza kuhusu Harmonize, sio kuhusu Alikiba. Kwa hiyo ndo anatutubaga sasa, nenda kamshambulia Alikiba. Nenda kamshambulia, ni roboti. Acha hivyo vitu vya hivyo. Lakini kwa sababu nadhani umeona. Sasa nakupa hii. Umeona list ya Diamond aliyoitoa ile ya nyimbo ambazo ameandika, ameshiriki kuandika za Mbosso. 70% zote zina behind the scene. Ani zina video zake. So unaona ile video hapa, ukibisha na kuwekea yeah, ukibisha na kuwekea yeah. Lakini walikuwa wanafanya ni wasanii wanafanya as a friend, as a family, na Diamond alikuwa anatengeneza kitu chake kwa sababu alikuwa anashiriki ili kukuza mauzo yawe makubwa, wapate hela wagawane. Sio kama unanielewa. Sasa kosa langu mimi labda ni kumprotect Diamond Platnumz. Na ndio hiyo sasa watu wameshakuja, hey, afukuzwe, afukuzwe Diamond, mfukuze huyo, afai, lelelele, anakugombanisha, anafanyaje? Diamond mimi aliniambia, ngoja nikupe sasa hii. Diamond aliniambia, Baba Levo, kama hawasemi achana nao. Umeelewa vizuri? Achana nao. Kama mimi nimeshiriki na kazi imefanya vizuri na mtu kafanya interview hajaonesha kusema chochote, achana naye. Ila mimi sasa kile kisunga ununi nikasema hapana, hapo kuna jasho la mzee wangu, ngoja nitafute namna ya kuweza kuonesha watu kama mzee hapa aliweka nguvu kidogo. Nikajua kijana atareact vizuri kama familia kwamba bana, ni kweli bana Lukuga, kwa sababu bana Diamond ile loyo alisema mwenyewe Diamond kama bana huu wimbo ulikuwa ni wa Mbosso, baadaye nikausikiliza nikaupenda nikauchukua. Umeelewa vizuri? Mbona mimi ile ngongingo ai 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 wo wo wo, mimi nimeandika chorus tu peke yake, lakini verse zote mbili, moja kaandika Ray, nyingine kaandika Diamond. Ngongingo si kitu cha kawaida, si kama unanielewa.